Bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media tuweze kujuzana stori zote mbalimbali ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii na zile ambazo zimeweza kutufikia kwenye meza yetu siku ya leo. Sasa kwa kile ambacho sasa hivi kinaendelea mtandaoni, yani kama unaona kuna picha ambazo zinapostiwa, inaonekana familia ya Paula pamoja na familia ya P-Funk Majani, pamoja na familia yake, lakini Kajala ipo na familia yake. Nini ambacho kinaendelea kwenye familia ya Marioo? Pengine unaweza ukajiuliza, kwa sababu jana tujaona utambulisho wote na tumeona namna ambavyo wazazi wameweza kususia shughuli hiyo kwa sababu zao wao binafsi. Sasa kumbe kinachoendelea kati ya familia ya Marioo na Paula ni kwamba wazazi au familia ya Marioo hawamtaki Paula, na haya yamezungumzwa kabla hata ya shughuli, kwa sababu Marioo alipofika kwenye familia yake kuwashirikisha jambo hili la kufanya baby shower ya mpenzi wake Paula, wazazi walimgomea na kusema kwamba sisi kama wazazi hatujafurahishwa na hiko ambacho unakifanya, kwa sababu wewe na Paula sio mke na mume, ni wapenzi, yani girlfriend pamoja na boyfriend. Inawezekana vipi sisi kama wazazi kufika kwenye shughuli yako? Sasa baada ya mvutano mrefu kati ya Marioo pamoja na wazazi wake, Marioo basi jambo hilo akalichukulia kwa hasira na akaondoka nyumbani kwa wazazi wake na kwenda kufanya shughuli hiyo pasipokuwa na familia yake, na maana ndugu, wale wa karibu, jamaa na nini, lakini watu ambao wamefika kwenye event hii ni watu wengine tu, washikaji zake ambao ukiangalia asilimia kubwa ni watu ambao anafanya nao kazi, ni wasanii na vitu kama hivyo hapo. Sasa wazazi wamekataa katu katu kwamba hawapo tayari na hiko ambacho anakifanya na hawamtaki na hawamtambui Paula kama mkwe wao, kwa sababu wanasema wao hawajamtolea mahali, lakini pia hawamtambui kama mke. Wao wanasema huyo tu yeye Marioo ni mshikaji wake tu, lakini sisi kama wazazi hatumtambui. So baada ya hilo linaendelea, watu sasa hivi wamekuwa wakitoa comment zao, kila mtu akijaribu kuzungumza lake mtandaoni na kusema kitu ambacho umekifanya Marioo sio kitu kizuri, inabidi urudi nyumbani kuwaomba radhi wazazi wako, kwa nini wameshindwa kufika kwenye shughuli yako na umewaaibisha kwa namna moja ama nyingine. Sio jambo zuri, kwa sababu pia hata familia ya Paula nao wanaonekana hawajafanya jambo zuri, kwa sababu kama wao ni wazazi wamekubali vipi kuingia ukumbini na kufanya shughuli kubwa ya kifahari kama ile pasipokuwa na familia au wazazi wa upande wa pili, I mean wazazi wa Marioo au ndugu wa Marioo, kwa sababu tunaona pale shughuli ilibebwa na upande wa mwanamke, na sasa hivi inavyosemekana Marioo ameshikwa, yani Paula amemshika Marioo kwa sababu chochote ambacho atakizungumza mama mkwe yeye yupo tayari kufanya. Na tumeona namna ambavyo Marioo ameweza kumfungulia duka la nguo mpenzi wake ambaye ni Paula. Sio mbaya, lakini watu wameenda mbali zaidi na kusema kwamba awe makini na familia hiyo, kwa sababu hiyo familia ipo kwa ajili ya masilahi. Kama inabisha amuulize Harmonize nini ambacho kilimkuta, nadhani atakuwa ameelewa. Lakini kwa upande wa mwenyewe wa Marioo mpaka sasa hivi yupo kimya, hajazungumza chochote, lakini mambo ambayo yanaendelea mtandaoni ni gumzo kwa hiko ambacho amekifanya Marioo, kufanya shughuli ya kifahari na wazazi wake au familia kuto kuhudhuria shughuli hiyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo ametia aibu na jambo la huzuni kweli kweli. Nini comment yako mwana Cliff Media? Dondosha chini ya video hii, toa comment yako, maoni yako. Hiki ambacho amekifanya Marioo, wewe kwa upande wako unakionaje au unakichukuliaje? Unaweza kutoa maoni yako chini ya video, lakini nikiombe usahau kusubscribe, lakini usahau kugusa neno hilo, hiyo alama ya kengele unaiona chini ya video hii.